Lukamba ni official photographer wa Diamond Platnumz. Mambo vipi Lukamba?
Safi, mambo vipi mzazi?
Fresh, naona kizazi zaidi mzee.
Bwana, si unajua tumekuja kupoa on time kidogo eh. Ujue kwa sasa hivi mimi nilivyofikia naweza nikapumzika saa moja tu, masaa mawili. Kuna mkuu mkoa mmoja wa Tabora aliwahi kusema, akasema kwamba kupumzika sio kwenda kulala. Kupumzika ni kubadilisha kazi uliokuwa unaifanya mwanzoni. Kama nilikuwa na shoot na edit, kama nilikuwa na edit basi taangalia movie. Umeelewa? Sasa hivi tuna kazi back to back sana, kwa hiyo muda wa kupumzika unakuwa ni mchache sana. In mentality kabisa, akili yangu mimi tayari imeshajitune kwamba we muda wako wa kulala ni saa yoyote utakapotokea utalala tu. So umeelewa? Tofauti na mtu ambaye mindset yake ameshaweka kwamba wewe utalala saa 2, utalala saa 4, utalala saa ngapi. Mimi hiyo kwenye kichwa changu nilishatoa, yani haipo kabisa.
Jana tumefanya tamasha la Wasafi Festival. Ni moja kati ya matamasha ambalo limekuja kuwa wow, yani limestua watu wengi.
Sana.
Tuzungumzie Wasafi vile ambavyo imekuwa Wasafi Festival siku ya jana.
Siku ya jana tamasha la jana kila mtu alikuwa amejipanga vilivyo. Almost karibia wasanii wote walikuwa ukiwaona pale walikuwa ni wasanii wanaofanya kwa kutaka kumuonyesha kila mtu yeye ni mwamba kiasi gani. Unaelewa? Kiukweli nimependezwa sana na show ya Diamond. Show ya Diamond ka perform sana. Yaani kile alichokuwa amekipanga kichwani kwake ndio kilichofanyika pale. Japo time ilikuwa ni ndogo. Ndio maana unaona almost ka perform karibia nyimbo 17 tu. Diamond huwa ana tabia ya kuperform nyimbo 52. Mpaka jana nikamwambia da, hii kama sio mara ya kwanza basi ya pili umeperform nyimbo ndogo. Maana tunashuti sana. Yaani ile mpira wa kuzunguka zunguka, jiulize nyimbo 52 unakaa masaa mangapi pale stejini? Yeah.
Kina Wizkid wametoka Nigeria. Wizkid ni msanii mkubwa sasa hivi Afrika na dunia sasa hivi inaanza kumtambua Wizkid. Amekuja Tanzania kwenye Wasafi Festival, lakini leo pia tumemwona na Roll na Diamond na vitu kama hivyo. Wewe ni mshikaji ambaye umepata nafasi ya kuwa nao wote karibu. Pengine unamzungumziaje Wizkid kwa ujio wake watakuja hapa?
Ujio wa Wizkid ni mzuri sana kwa Tanzania. Almost kwa wasanii ambao wasanii umeelewa? Kwa maana wasanii kama watakuwa na akili wanaweza kuitumia hii chance vizuri. Pia Wizkid ni mtu ambaye yuko poa sana, ni mtu ambaye anampenda sana Diamond, unaelewa? Anampenda sana Diamond, anam appreciate sana Diamond. Yaani ni mtu anayejua ukubwa wa Diamond ni mkubwa kiasi gani. Unajua tunaweza kuwa tunamdharau Diamond sisi wa Tanzania wenyewe kwa wenyewe, lakini kuna wenzetu wa Nigeria wanamchukulia ni mtu mwenyewe wa kipekee sana. Ni mtu ambaye wanajua, ni mtu ambaye unaona kabisa namna moja au nyingine ameibeba sana Tanzania, kuiwakilisha sana nje. Sio, umeelewa? Yeah.
Tumemwona Lukamba sasa hivi amekuwa anabadilisha sana style ya nywele mwanangu. Yaani Lukamba, wiki iliyopita nilikuona umeweka bleach fulani hivi, sasa hivi tumekuona na bleach fulani tofauti tena. Hii inakuwaje mwanangu kwenye hii style ya nywele?
Unajua unapofanya kazi na msanii mkubwa lazima kuna namna moja au nyingine, lazima appearance yako wewe ujitengeneze, umeelewa? Hata ukiingia sehemu unaonekana, Lukamba yule, umeelewa? Unatengeneza tension, unatengeneza namna jinsi ya mtu na wewe kukuangalia, unaelewa? Unapokuwa videographer wa msanii mkubwa lazima na wewe uonyeshe ukubwa wako. Unaonyesha vipi? Lazima kuna vitu twist twist sana. Tukiachana na kazi, lakini wewe mwenyewe personally muonekano wako lazima uchange, uendane sambamba na yule msanii. Hata wasanii wa nje wakija wakiambiwa bwana huyu ni videographer wa Diamond Platnumz, mtu akiangalia anasema yeah. Yeah.
Lukamba amekuwa ni kati ya watu ambao wanasumbua sana kwa Instagram, tunasumbuliwa sana. Mwanangu, kwanza kuna gari ambalo alikupa Diamond Platnumz. Ile gari yetu vipi kwanza?
Ile gari inaendelea vizuri, inaendelea vizuri. Nafikiri soon tu naweza nikaamsha gari nyingine na kidogo nikaachia Alteza kidogo. Hata mwanangu naye endeshe endeshe kidogo.
Kwa nataka kuniambia ule mtonyo nini tunaongeza nyingine?
Yeah, tunaongeza nyingine kidogo. Tunapoa kidogo kwenye Alteza. Unajua tumeshatumia sana, kwa hiyo kidogo at least tu change kidogo, tuendane na mazingira kidogo.
Lukamba, wakati unapiga picha kama hivi, unakuwa kwenye like ya watu kama hivi, siku ya leo tunaona watu ni wengi sana. Wewe unapata ugumu gani ukiangalia Diamond sehemu ambapo anaenda watu wengi wanamzingira na nini? Wewe unapata wakati gani wakati unampiga picha, wewe unapata nani gani, yani ugumu gani kwenye kazi yako?
Kwa sababu unakuta na kuna watu wengine sio understanding, unajua eh? Kuna kama leo watu wamejaa ni wengi sana.
Mpaka ananiambia boss Salam kaniambia Lukamba, kausha tu bwana, wewe kaweke kamera njoo ule zako bata tu. Yaani uenjoy. Maana yake sasa watu ni wengi sana. Yaani hata kutafutana utafutani huko ndani ni balaa.
Balaa zetu.
Yaani ni balaa zito. Wewe fikiria Tiwa yuko ndani, Wizi yuko ndani, Diamond yuko ndani. Ni balaa, hamna sehemu hata kuweka mguu ndugu yangu.
Hii style ya nywele mwanangu, Rayvanny tuliona pia aliweka bridge. Wewe pia bridge mwanangu. Yaani Wasafi mmekuwa kama bridge nyingi sana. What is going on mzee?
Unajua Wasafi ukiangalia ni vijana fulani ambao Wanyamwezi, yani Wanyamwezi fulani. Kwa hiyo unajua mkiwa vijana vijana Wanyamwezi nini nini, mna unyamwezi sana, hiyo inasaidia sana hata watu waliowazunguka kuwapenda sana, unaelewa? Vijana mnapokutana vijana lazima muishi kama vijana. Mkiishi kama wazee bro, hamna mtu anaweza akapata tension yote wala akapata ushawishi wa kuja kukutazama wewe. Yeah. Tuna change change sana style. Kila mtu ana change style yake anavyopenda. Leo ana yeye Rayvanny sasa hivi anasuka. Mimi ni rais wa rangi, nime inspire vijana wengi sana, wakina Dulla Makabila, wakina Director Kenny, wakina nani, wao wengi sana nimewa inspire, wanafanya wanapaka sema hawezi sasa kufikia quality ya hii. Unajua rangi inayopaka mimi ni ya quality sana yani. Ni rangi ya bei yani.
Unataka kumwambia Kenny?
Amna rangi yake kidogo at least Kenny. Ya Dulla Makabila limpasua mpaka nywele kwa sababu wanaweka vitu fake sana.
Hatari sana mwanangu. Tubaki kwenye Wasafi Festival. Siku ya jana mkuu wa mkoa amezungumza akasema kwamba anapenda pengine mwakani, mwaka 2020 angependa kuona Wasafi, lakini pia angependa kuona Fiesta na Mziki Mnene vifanyike kwa wakati mmoja. Nani aonekane baba lao? Wewe kama mtu ambaye uko katika Wasafi, nini maoni yako kwenye kile ambacho amekizungumza? Ukiangalia ni kitu ambavyo vinashindanishwa na kumekuwa na maneno mengi sana kwenye hili.
Siwezi kumbishia mkuu wa mkoa, lakini je, swali ni kwamba anapoweka paja mwenzako na wewe unaweza kuweka? Yaani ndio swala. Unajua ushindani ni mzuri, lakini ushindani sometimes ni mbaya kama ukiwa pumzi yako ni ndogo. Unaweza ukasema uweke mguu alipoweka mwenzio na akaweka kweli kweli. Mwisho wa siku wewe ukaonekana wewe bwana mdogo, hebu tulia hapo pembeni bwana. Wewe shughuli huiwezi. Sio mbaya, ni nzuri, ni idea nzuri, lakini inatakiwa mtu ajipange kweli kweli. Ajipange, nawe ana uhakika kweli wa kusema kwamba bwana hii kweli naenda hapa kufanya hii festival, hii kweli naenda.
Tumuone sasa Lukamba before hakuingia WCB. Wakati ambapo sasa ndo umeingia WCB rasmi kama mpiga picha wa Diamond Platnumz, nini kilikuwa kwenye feeling zako mara ya kwanza kabisa?
Mimi kiukweli mara kwanza kabisa, kwanza nilikuwa gani hata kufikiria kama nitakuja Wasafi pale ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa siku so yani siku haikuwa kwenye mind sana. Yani ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu vinatokea tu. Umeelewa? Before huko tulikuwa ni watu wa kawaida tu, ni watu ambao ukimwambia mtu na kipaji cha kamera mtu anakuona laka wewe bana, njaa zitakuja kukuua wewe. Unaelewa? Ni mtu ambaye mimi hadi nishakuwa na bibi yangu fulani hivi wa jirani. Nilikuwa nikienda kushoot shoot polini polini na shoot shoot nini. Ananiambia, "Hey, Ashirafu." Mimi nilikuwa naitwa Ashirafu. Unapiga mijusi, unaelewa? Yaani unaona ni kama mtu ambaye yani wewe hauna future kwenye life, umeelewa? Sometimes Mungu ni Mungu tu anaamua ku change life, anaona bwana wewe toka hapa njoo hapa basi. Yeah.
Siku ambapo unakabidhiwa gari na Diamond Platnumz alisema kitu kimoja. Alikukabidhi ile gari kutokana na mazingira magumu ambayo umepitia, pengine umeibiwa vitu vya ofisini. Nataka kujua ile moment ambapo umeibiwa vile vifaa and then unarudi kwa boss kusema kwamba nimeibiwa vifaa.
Ilikuwa ni moment ngumu kwa sababu, lakini ilikuwa nilivyokuwa naifikiria mimi nikajua da leo sasa Makato atahusika sana. Lakini nilivyomfikishia ilikuwa tofauti kabisa. Akanielewa, akaniambia basi sawa mdogo wangu. Lakini ingekuwa ni bosi mwingine asingeelewa, akajua labda dogo kanifanyia uhuni, unajua Anaelewa. Alafu isitoshe ilikuwa sio muda mrefu sana, nilikuwa sina mazoea mengi sana na Diamond. Kwa hiyo ilikuwa bado hajanizoea mwenyewe hivyo. Kwa hiyo mwanzoni mwanzoni tu hapo nakuja namwambia mtu eti nimeibiwa bro.
Mtu anaweza akakwambia kweli huyu au unaelewa. Ilikuwa na hofu sana, lakini nilipomfikishia akaniambia bwana basi poa hivi na hivi, lakini ukweli ilikuwa ni hivyo kweli.
Tufunge na hili mwanangu. Pale WCB mmekuwa ni watu fulani hivi wa bebe bebe nyingi sana, si ndio? Sasa Lukamba ni kati ya watu ambao wanasifiwa sana na mademu wengi sana kwenye social network. Iko vipi yule bebe bebe mzee?
Kiukweli ni iko hivyo yani. Iko hivyo kama sasa hivi ni balaa.
Balaa zetu.
Sasa hivi ni balaa, balaa. Kila msichana anatamani kuwa na mimi, lakini mi kitu ambacho nilichojiwekea ni mimi na maisha yangu, jue mimi na maisha yangu na mtoto wangu na mke wangu na nini. Ujue mimi na mke nimeoa kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na maisha yangu, ukinikuta Insta nazingua vile na nini, lakini mimi na maisha yangu na mtoto wangu na nini, na respect my mwenyewe kama mwenyewe. Yeah. Kwa hiyo vitu kama vingine ni vitu ambavyo vinapita tu bro. Yaani havidumu milele.
Sugar mame vipi?
Nani?
Sugar mame vipi?
Mashuga mami? Ah, unanchimba mwanangu, mke wangu anune nini?
Si mambo yetu haya mzee.
Na wanakuja.
Wanakuja.
Wanakuja ni kidogo yani hivyo yani, lakini nywele napenda sana. Napenda sana. Face ninayo bro, face ninayo. Yeah, face fulani hivi ya kuambia ambia chumvi nini?
Hatari sana mwanangu. Msanii gani mwingine ambaye wewe pengine unamtamani, pengine kama asingekuwa Diamond ungeweza kufanya naye kazi?
Wizkid Burna Boy.
Wizkid, Burna Boy, kwa nini hawa?
Ni style ambayo mimi napenda sana mziki fulani wa aina kama ya trap fulani, yani mavitu fulani ya unyamwezi, napenda vitu hayo.
Tusingekuona kwenye kamera tungekuona wapi pengine?
Ungeniona naigiza, ningekuwa mwigizaji mkubwa sana
Watu kanumba fulani hivi.
zaidi zaidi.
Unyama unyamani.
Yaani ningekuwa bonge moja ya mwigizaji. Na mimi ni mwigizaji actually, bado ni mwigizaji. Yaani nikiachana na kamera mimi ni mwigizaji mzuri sana. Naweza sana yani.
Tumeona pale pia WCB mnafanya mengi, tumeona Kenny anashika kamera. Watu wamekuona upande wa picha tu mara nyingi sana. Kwenye video iko vipi?
Kwenye video nafikiri rasmi mwakani naingia.
Watu tutegemee kitu cha Kenny pale.
Yaani mwakani, nafikiri nikiingia mwakani nafikiri madirector wengi watatafuta kazi ya kufanya. Watatafuta kazi ya kufanya.
Unamwambia nini Kenny?
Sema mimi na base kwenye trap, na base kwenye hip hop, na base kwenye muziki fulani hivi. Au wengine nawaachia wengine wenyewe fanyeni. Lakini mimi najitengenezea miondoko yangu kwamba mimi ukitaka Lukamba mfuate kwenye video za aina fulani.
Kwenye video za trap na nini huko ndo.
Mavideo fulani ya Kinyamwezi yani.
Cha mwisho mwanangu cha kuambia watu ambao wanakutizama.
Bana, sasa sometimes unakuwa unaangalia da kweli najisikia faraja, naona ndio maana inanipa nguvu sana kujituma, naona kwamba da kumbe ninachofanya kidogo kinaonekana. Nashukuru sana kwa support ambao wananionyesha. Nafikiri sitoangusha, nitazidi kwenda zaidi na zaidi. Yeah. Niko na Baba Kuki hapa. Wewe Baba Kuki. Wala. Yeah.
Nashukuru sana Lukamba.
Nashukuru sana bana, keep supporting us.